Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukraine imesema Urusi imefanya shambulio kwenye hospitali ya kina mama na watoto katika jiji la kusini la Mariupol. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umeongeza kasi ya vuguvugu la Finland kutaka kujiunga na NATO. Janga la korona na Uingereza kujitoa Ulaya umesababisha wauguzi kusaka maslahi bora na kuiacha Zimbabwe taabani. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Ukraine imesema vikosi vya Urusi vimefanya shambulio la anga katika hospitali ya wazazi na watoto katika mji wa Mariupol. Kuna taarifa za kutokea vifo vingi na majeruhi. Taarifa zaidi kuhusu shambulio hili tutawaletea kadri tutakavyoendelea kuzipata. Lakini katika hatua nyingine, maelfu ya raia wa Ukraine wanakimbilia maeneo ya salama baada ya Urusi kukubali kusitisha mapigano kwa muda wa saa 12 kwenye maeneo 6 yaliyoathirika zaidi na mapigano. Urusi imesema itasitisha mashambulizi ya mabomu katika mji wa Kiev na miji mingine minne ili raia waweze kuondoka. Mikondo salama ya kibinadamu kwa ajili ya kuokoa watu imepangwa kufunguliwa katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, pia katika mji wa Chernihiv, Kharkiv na Mariupol. Lakini Ukraine imearifu kwamba Urusi imeanzisha tena mashambulizi katika mji wa Mariupol na Izium, jambo ambalo linaathiri juhudi za kuwahamisha raia. Kama unavyoona hapo kwenye ramani hii, maeneo yenye rangi nyekundu ndiyo yanayodhibitiwa na majeshi ya Urusi na hayo yenye mistari ni ambapo vikosi vya Urusi vinasonga mbele. Maafisa wa Ukraine wameweza kuwaondoa watu 7,000 kutoka mji wa Sumi ulio mashariki mwa nchi ambao umeshuhudia mashambulizi makubwa ya mabomu. Siku ya Jumatatu watu 22 waliuawa kutokana na shambulio la anga. Msafara wa kwanza uliowachukua raia wa Ukraine na mamia ya wanafunzi wa kimataifa umewasili Poltava jana usiku. Treni zimekuwa zikiwasubiri wale wanaotaka kwenda upande wa magharibi wa nchi, lakini maelfu kwa maelfu ya watu bado wamekwama bila ya kuwa na vitu muhimu katika mji wa Mariupol. Misaada haiwezi kuingia. Urusi inashutumiwa kwa kushambulia njia zilizokubaliwa kutumika kuwasaidia binadamu.
Nalihutubia shirikisho la Urusi. Mnatakiwa kuacha mashambulizi. Tumeshuhudia kukiukwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano katika njia za Mariupol, Zaporizhia na Volnovakha, Poltava.
Wakati huo huo, misaada imekuwa ikiingia Ukraine. China ni nchi ya hivi karibuni kabisa kupeleka misaada Ukraine licha ya kuiunga mkono Urusi na kukataa kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Msaada wa China ambao thamani yake ni chini ya dola milioni 1 inaonyesha kwamba Beijing inajaribu kuweka hali ya usawa katika uhusiano wake na Urusi na Ukraine. Shehena ya kwanza kabisa imepelekwa leo kupitia shirika la China la Msalaba Mwekundu. Misaada hiyo imeondoka China hii leo. Shehena iliwasili ni pamoja na chakula na bidhaa muhimu kama vile vijiko na sahani, mablanketi na taulo. Wakati huo huo, biashara za mataifa ya magharibi zimetangaza kuacha kufanya shughuli zake nchini Urusi. Mjini Moscow, hii ni fursa ya mwisho kununua chakula kutoka mgahawa wa McDonald's, pia kabla kampuni hiyo kubwa kufunga maduka yake ya chakula 850 wakati vita vikiendelea. Duka lake la kwanza kufunguliwa katika medani ya Red Square mwaka 90 iliashiria kumalizika kwa vita baridi. Kampuni ya Coca-Cola pia imeacha shughuli zake na kampuni ya bia ya Heineken imeacha kutengeneza na kuuza bia Urusi. Mgahawa wa Starbucks pia umesema utafunga migahawa yake 100 ya kuuza kahawa. Raia waliokwama katika majiji na miji iliyozingirwa nchini Ukraine wamekuwa wakihangaika kutafuta sehemu salama baada ya usimamishaji mapigano wa muda kufikiwa katika baadhi ya maeneo. Maafisa wa Ukraine wanasema wameweza kuwahamisha watu 5,000 kutoka Sumi, lakini shughuli kama hizo katika miji ya Chernihiv na Mariupol hazikufaulu. Ukraine inasema Urusi iliendelea kuzishambulia njia za watu kuondokea. Mapigano yanaendelea kaskazini na kaskazini magharibi mwa jiji la Kiev, huku majeshi ya Urusi yakiendeleza shambulio lao. Taarifa hii ya Jeremy Bowen kutoka mji mkuu wa Ukraine inasomwa na Alhaj Chama Omar Matata.
Hazijabakia siku nyingi kwa raia kuyakimbia mapigano kaskazini magharibi mwa jiji la Kiev. Kutokea Irpin kuelekea mji mkuu, na katika sehemu hii kulikuwepo dalili zinazoonyesha vita kubwa yaja. Tangu vita vilipoanza, wamekuwa wakiwatibu majeruhi hospitali iliyoko umbali wa kilomita 3 kutokea vituo vya Urusi. Hawa ndio watu waliozuia shambulio lao la mwanzo. Bado nina miguu miwili, alisema. Wananitibu na nitaendelea kupigana. Mkurugenzi wa hospitali alisema hii ilikuwa ni vita kuu ya tatu ya dunia.
The Russian people understand only the language of the power, nothing more.
Warusi wanaelewa tu lugha ya nguvu, sio zaidi ya hicho.
It is impossible to negotiate with the man who came to kill you.
Haiwezekani kujadiliana na mtu aliyekuja kukuua.
Wanajitayarisha kuitelekeza hospitali. Mkurugenzi alisema, meli yangu inazama na nitakuwa wa mwisho kuondoka.
You have a strong feeling they're preparing for the worst.
Huyu ni mwandishi wa BBC Jeremy Bowen anasema, una hisia kali hapa kuwa wanajitayarisha kukabiliana na mabaya.
Packing up the medical equipment, patients have been evacuated, the Russians are not very far away.
Wanafungasha vifaa vya utabibu wa wagonjwa walioondolewa, na Warusi hawako mbali sana.
There's a tangible fear in this place that that Russian offensive, which has been stalled, may be ready to regain momentum and start moving closer to the capital.
Kuna hofu kubwa sehemu hii kuwa shambulio la Urusi ambalo lilisimama kidogo huenda litarejelewa tena na kuanza kujongea karibu kabisa na mji mkuu. Lakini hapa wa Ukraine bado wamewazuia Warusi. Kuna alama chache watu waliishi hapa ambapo familia zilipika chakula chao na mbwa wanasubiri wamiliki wao ambao kamwe hawatorejea. Ilikuwa upweke mkubwa kurejea Kiev. Wanajeshi wa Ukraine wamejizatiti msituni wakisubiri. Watu wawili walisaidiwa walipoondoka kijijini mwao baada ya siku 13 za kukaa hifadhi. Palikuwa mahala pazuri sana, alisema. Sasa hakuna nyumba, hakuna mtaa na hakuna kijiji. Wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakiimarisha kizuizi njia panda muhimu.
Война закончится, эмигрируешь, это.
Dragan, kamanda wao, akitoa amri chungu mbovu, alidhihirisha hali ya dharura. Hawakupoteza wakati, ungeliona shinikizo.
Знищувати.
Tuko hapa kuangamiza makundi ya adui, alisema.
Знищувати ті підрозділи Збройних сил окупаційних які прийдуть на нашу землю на напрямку оперативної дії.
Wavamizi wamekuja nchi yetu na wanaelekea njia yetu. Jijini Kiev, vituo vya ukaguzi vinaonekana zaidi kama vizuizi. Wanajitayarisha kwa chochote kile kitakachotokea.
По черзі по одному за мною кроком руш.
Raia wanajitokeza kujifunza namna ya kutumia silaha. Baada ya mafunzo kumalizika, bunduki zinarejeshwa. Hawa hawatakuwa wanajeshi wa mstari wa mbele, angalau bado kwa sasa.
I believe that during these times we just learn to be ready.
Naamini nyakati hizi tunajifunza tu kuwa tayari.
We just learn because like we can be scary after that when it is ending, but right now we just need to do our job and what we can right now.
Ndivyo ninavyofikiria. Tunaweza kuogopa baada ya hapo, lakini kwa sasa tunahitaji tu kufanya kazi yetu na kile tunachoweza kufanya.
Mpaka hivi sasa Warusi wamekuja polepole. Mapumziko ya mji mkuu huenda yasiwepo kwa muda mrefu. Chamomari Matata, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa ya mzozo wa Ukraine na Urusi. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanasayansi wanasema huenda wakaweza kubaini dalili za awali za saratani ya kongosho kwa kupima sampuli za choo kutafuta vimelea. Majaribio ya kwa watu 136 yamegundua alama za jini kwenye vimelea 27 huenda vikaashiria kuwepo na uvimbe unaosababisha saratani hiyo. Utafiti huo umesema mpango wa kuchunguza watu huenda ukaanza kwa wale walio hatarini zaidi. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison ametangaza hali ya tahadhari baada ya mafuriko makubwa katika eneo la mashariki yaliyosababisha vifo vya watu 20. Maelfu ya wakazi wametakiwa kuondoka kwenye nyumba zao kufuatia mafuriko katika maeneo ya Queensland na New South Wales. Tangazo la tahadhari litasaidia serikali kutoa misaada ya fedha zaidi na misaada mingine katika jamii zilizoathirika na mafuriko.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imempiga marufuku ya kusafiri kwenda Marekani mwanasiasa huyo wa Kenya Mike Sonko na familia yake kutokana na tuhuma za ufisadi wakati akiwa madarakani. Bwana Sonko alikuwa gavana wa jiji la Nairobi, lakini alishtakiwa Disemba 2020 kwa mashtaka ya kutumia vibaya ofisi, kukiuka katiba na uhalifu dhidi ya sheria ya nchi. Marekani imesema Bwana Sonko aliomba rushwa na bakshishi ili kutoa mikataba ya serikali kwa washirika wake. Bwana Sonko anakanusha tuhuma hizo. Wanafunzi wa Tanzania wanaosoma nchini Ukraine waliokuwa wamekwama kwenye mji wa Sumi wako njiani kutoka nje ya Ukraine. Kundi la wanafunzi hao wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Sumi liliondoka jana baada ya kusubiri kwa muda. Rais wa wanafunzi hao Sumi wa Chuo Kikuu cha Sumi, Lassen Mohamed Khair, ametutumia taarifa hii juu ya safari yao kuelekea mahala salama.
Kutoka kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kutoka salama Sumi kwa kusindikizwa na Red Cross na majeshi. Tumepita mpaka tumefika Poltava. Poltava tumepanda treni, tumefikia zetu Kiev. Kiev tumesimama kidogo, sasa tunatafuta safari tunaelekea Lviv. Baada ya Lviv na hapo sasa tunaanza kutafuta njia ya kuanza kuelekea boda hapo baadaye saa 3 ama saa 4 ya usiku tutakapofika Lviv. Lakini mpaka sasa tunashukuru Mungu, wote tuko salama. Watanzania tupo wote ambao tuliotoka Sumi wote tuko nao. Yeah, nazidi naomba mzidi kutuombea tuweze kufika salama.
Ni Lahsin Mohamed Khair huyo Lax, ni rais wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Sumi wakiwa njiani kutoka nje ya Ukraine. Matangazo haya kumbuka yanapatikana kupitia YouTube na pia Facebook ya BBC mubashara kabisa. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Kuondoka kwa Uingereza kwenye Umoja wa Ulaya na janga la COVID vimesababisha mahitaji makubwa kwenye huduma ya taifa ya afya ya hapa Uingereza. Vikwazo vya kupata visa ya kufanya kazi sasa vimelegezwa na hata kuanzisha huduma mpya ya haraka ya upatikanaji wa visa kwa wafanyakazi wa sekta ya afya. Kumekuwa na wimbi la kuwasili kwa wafanyakazi wa huduma ya afya na kuacha mataifa wanayoondoka katika hali tete. Tutatazama hali ilivyo nchini Zimbabwe, lakini kwanza tutupie macho nguvu kazi iliyopo sasa. Duniani kote kuna wafanyakazi wa sekta ya afya wapatao milioni 59, lakini barani Afrika idadi ni milioni 1,640,000 ambayo ni idadi ndogo zaidi ukilinganisha na mabara mengine. Nguvu kazi katika sekta hii, idadi inayohitajiwa duniani kote ni milioni 4, wakati barani Afrika kufikiwa viwango vinavyohitajika, ongezeko la asilimia karibu 140 inahitajika. Tukitazama tofauti ya mishahara wanayolipwa wahudumu wa afya katika maeneo mbalimbali duniani, mishahara kwa mwezi nchini Zimbabwe ni dola 160. Afrika Kusini kuna ahueni kidogo ambapo watu hulipwa dola 1880 kwa mwezi. Nchini Namibia, kusini mwa Afrika, mshahara kwa mwezi ni dola 1400 kwa mwezi, lakini ukivuka bara na kufika Ulaya, hususan hapa Uingereza, wastani wa mshahara ni dola 3400 kwa mwezi. Tukirejea nchini Zimbabwe, wafanyakazi wengi wa sekta ya afya wameondoka kusaka maslahi mazuri zaidi na kuacha hali ambayo tayari ya kuchechemea izidi kudumaa. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Kina mama wajawazito wanajazana katika kliniki hii ambayo ni moja ya zile zilizobaki wazi. Muda wa kusubiri ni mwingi na kuna shinikizo kubwa la kutaka kuhudumiwa. Katika sehemu mbalimbali za mji, mamlaka za afya zimelazimika kupunguza utoaji huduma. Kliniki hii ambayo inajawa na ukimya imeathiriwa vibaya na matatizo ya mifumo ya afya. Jamii ndiyo inayoathirika na imani kwa mfumo wa afya imepungua.
Take almost 4 to 5 hours.
Inachukua saa 4 au 5 kumhudumia mgonjwa mmoja. Hii inatuathiri sana sisi kama raia wa eneo hili.
Hakuna yeyote anayepata mshahara mzuri nje ya nchi ambaye anaweza kuja hapa na kupata mshahara wa chini sana. Wale walioondoka hawatorudi tena.
Baraza la mfumo wa afya wa serikali limesema takriban wafanyakazi wa afya 2,200 wameacha kazi mwaka jana, wakiwemo wauguzi 900. Mmoja wao ambaye hakutaka kujulikana alizungumza na BBC akiwa nyumbani kwake nchini Uingereza.
Niliona kuwa hakukuwa na matumaini yoyote kwangu na kuona watu Analipwa dola 150 au 200 za Kimarekani. Baada ya kufanya kazi kwa muda wa miaka 25, niliamua kuja hapa. Nalipwa mara 10 zaidi. Hata kama gharama za maisha zipo juu, ninaweza kuwapeleka watoto wangu walioko nchini Zimbabwe kwenye shule nzuri za bweni.
Katika eneo la kusubiri kwenye zahanati hii ni wauguzi wasaidizi na wanafunzi waliopo mafunzoni wanaohudumia, lakini ni mara chache sana. Muuguzi yupo ndani akifanya kazi ya uhitaji wa utaalam zaidi. Zimbabwe ina wauguzi 7 kwa kila watu 10,000. Hawa ndio sehemu muhimu ya sekta ya afya inayozidi kuzorota baada ya miaka mingi ya kupuuzwa. Lakini wengi wamechoka na mzigo huu na mishahara midogo ya chini ya dola 200 za Kimarekani kwa mwezi.
Kwa sasa kuna 50% tu ya wauguzi. Watu 12 waliacha kazi mwezi Januari mwaka huu, ambayo ni idadi kubwa kwa kweli. Ukilinganisha na miaka iliyopita, nadhani idadi imeongezeka sana.
I think we've sort of trebled the numbers.
Serikali inasema inapanga kutafuta njia mbadala ya gharama za kuwaleta wauguzi wengine. Itakuwa vigumu kuwazuia watu wengi kuondoka. Wakati huo huo, bado upungufu wa wafanyakazi ni tishio kubwa kwa afya za watu wanaotegemea huduma za jamii. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na tujiunge na mtaalamu wa mambo ya ubongo na mfumo wa fahamu Dr. Pendi Mahundi. Yeye yupo katika mji wa Lučenec nchini Slovakia. Tuzungumzie swala hili. Karibu sana Dr. Mahundi. Nafahamu wewe baada ya kumaliza masomo yako ya udaktari ukaamua kubakia Ulaya. Labda tuanzie hapo, kwa nini?
Nashukuru sana Bwana Kikeke. Nafikiri sababu kubwa ambayo ilinifanya mimi nibaki Ulaya kwa ajili ya kuendelea na shughuli za udaktari, basically haikuwa sababu ya kimaslahi kabisa. Kwanza, sababu kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kupata utaalamu zaidi na kuongeza utaalamu ambao kwa Tanzania nisingeweza kuupata. Unajua mimi ninadili na hii kama ulivyosema utaalamu wa mambo ya ubongo na mfumo wa fahamu. Sasa kuna maeneo fulani ambayo specifically mimi nina deal nayo na nina specialize. Kwa Tanzania nisingeweza kupata ule utaalamu, kwa hiyo nikaamua kubaki kwa ajili ya kudili na hilo eneo. Yaani ni kama kuna maeneo fulani korofi katika hiyo specialty yetu, niliamua kubaki ili nipate uzoefu zaidi, lakini baada ya muda ninaweza nikarudi tena Afrika.
Fani yako. Lakini kabisa, na itakuwa vizuri sana ukirejea bana, tunahitaji huduma yako. Lakini ukitizama bila shaka umekutana hapo katika hospitali unaofanyia kazi, lakini hata kusikia watu wakiondoka Afrika na kuja Ulaya kutafuta maslahi. Kwa nini kwetu maslahi bado yako chini sana katika huduma nyeti?
Hilo ni swala ambalo nafikiri ni swala la kimfumo, linakuwa linahusika sana katika masuala ya utatuzi kutoka kwenye siasa. Nafikiri hilo ni swala ambalo wanasiasa wetu na tuseme serikali zetu inabidi iliangalie, kwa sababu maslahi yanapokuwa madogo ya automatically wale wafanyakazi wanakuwa na nguvu ndogo ya kufanya kutoa huduma na hatimaye wanavunjika moyo. Na kama tunavyojua siku zote inabidi unapotaka kupata matokeo mazuri inabidi utoe pia mshahara mzuri. Kwa hiyo mimi nadhani hili sio swala la Afrika tu, ni dunia nzima, ni swala la supply and demand, na pale ambapo mtu analipwa vizuri hawezi kubaki sehemu ambayo atalipwa vibaya.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri maslahi ni kitu kizuri kwamba yaongezwe, na lakini pia miundombinu ya kiafya, kwa maana kwamba unaweza ukawa na madaktari wazuri, lakini ile miundombinu iliyopo haiwasaidii kufanya ule utaalamu ambao wameupata na kupata matokeo ambayo yanatakiwa.
Dr. Mahundi, ukitizama kwa mfano, maanake unasema kazi za kwenu hizi ni wito pamoja na walimu. Unajisikiaje unaposikia hivyo na kuona watu wanaacha maslahi nyumbani na kutoa huduma hiyo na kuja katika mataifa yaliyoendelea?
Hilo ni kweli. Kazi hii inakuwa ni wito kama wanavyosema, lakini siku zote inabidi unakuwa na wito, lakini pia una majukumu mengine. Wewe una familia, una watoto wanasoma, una watu wanakutegemea. Kwa hiyo inabidi huyu mtu afanye hata kama ni wito, lakini kusiwe na msongo wa matatizo mengine ambayo yatamtoa katika kutoa huduma ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri hawa watu walipwe vizuri ili kusudi waweze kufanya kazi yao kwa ubora zaidi.
Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia tena juzi juzi tu tulikuwa tunadiscuss, akaniambia kwamba unajua tatizo la nchi zetu hizi ni kwamba akili au tuseme watu wetu hawawi rewarded, fairly, kwa maana kwamba hata watakapobaki pale kazini wanafanya kazi tu ili kusudi asifukuzwe kazi au ili mtu muda tu uende, lakini anakuwa hana ule morali wa kufanya kazi kwa nguvu.
Naam.
Kwa hiyo matokeo yanakuwa ni madogo sana.
Nashukuru. Dr. Pende Mahundi, nashukuru sana ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Lučenec katika nchi ya Slovakia. Shukran sana. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Hatua ya Urusi kuivamia Ukraine ni jambo ambalo limewashtua wengi katika nchi jirani ikiwemo Finland ambayo ilivamiwa na wanajeshi wa muungano wa Sovieti wakati wa vita kuu ya pili vya dunia. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo, msimamo wa wengi umebadilika na wengi wanataka nchi hiyo ijiunge na muungano wa kujihami na nchi za magharibi NATO, licha ya Rais Putin kutoa vitisho vya kijeshi na kisiasa ikiwa nchi hiyo itafanya hivyo. Alex Murithi anatueleza zaidi.
Shughuli ya kushika doria ikianza katika mpaka wa Finland, mambo yanabadilika hapa. Urusi kuivamia Ukraine ni jambo limewashtua watu Finland, na raia wengi wa Finland sasa wanataka kutupilia mbali hali yao ya zamani ya kutoegemea upande wowote na kujiunga na muungano huu wa magharibi. Nguzo hii nyekundu ni alama ya mahali mpaka Urusi unaanzia.
And so as a direct consequence of the invasion of Ukraine and of Russia's heavy-handed warning to Finland not even to think about joining NATO, this could one day be the border between NATO and Russia.
Na kama hatua ya moja kwa moja ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ni onyo kwa Finland, kamwe isithubutu kujiunga na NATO. Siku moja huu huenda ukawa ni mpaka kati ya NATO na Urusi. Ni kinyume kabisa na Urusi ilivyotaka.
It's the precise opposite of what Russia wanted.
Katika kituo cha kuvuka mpaka, msururu wa Warusi wanaoingia nchini Finland. Kuna uvumi kwamba huenda Rais Putin hivi karibuni akatangaza hatua za kijeshi, na wengi ambao hawakubaliani naye kuhusu uvamizi wa Ukraine wameanza kuondoka katika kuepuka matatizo kutoka kwa mamlaka. Mmoja wao ni mwanafunzi huyu.
Tulijaribu kushirikiana na serikali kufanya jambo, lakini hatukufanikiwa.
Kwa hiyo Vladimir Putin akiwa madarakani hakuna lolote linaweza kufanyika. Kihistoria, Finland haipendelei kuegemea upande wowote, lakini Ukraine na onyo la Urusi limebadilisha hayo. Uungwaji mkono wa wanachama wa NATO umeongezeka.
Some people have been saying that we should actually take this back and we should ask.
Mjini Helsinki, wanaume wawili wakiwa katika jumba hili la ghorofa na kompyuta yao ya mpakato walianzisha mageuzi. Wao pamoja na marafiki watatu walizindua kampeni ya kutaka kujiunga na NATO. Sasa wana zaidi ya sahihi 70,000. Zimetosha kulifanya bunge kulijadili swala hili.
Bit scary, yeah, and really remarkable.
Inashtua na kweli ni jambo la kushangaza kwamba watu watano kupitia internet wanaweza kuubadilisha ulimwengu.
That just five guys on the internet could actually change the world.
Tulitaka sana kuwafanya wanasiasa wetu kuwa na mazungumzo haya ya kujiunga na NATO.
We really wanted that our politicians should have this discussion about joining NATO.
Serikali ya Finland inaelekea inaliunga mkono swala hili kwa tahadhari.
Ningelisema hamna hatua za haraka wiki hii au wiki ijayo, lakini ndiyo watu wanalifanyia mjadala, na kwetu sisi ni muhimu kwamba NATO iwe tayari kutupokea.
Ikiwa eneo hili litabadilika kutoka mpaka usioegemea upande wowote na kuwa sehemu nyingine ya NATO katika kukabiliana na Urusi, ni jambo litaikasirisha serikali ya Urusi. Kinachofikiriwa hapa ni kwamba katika mazingira haya mapya, Finland itakuwa ni salama zaidi chini ya ulinzi wa NATO. Alex Mureithi, BBC.
Mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa tena hewani kesho panapo majaliwa. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.